Vodacom, kazi ni kwako.
Countdown ya Amplifier kwenye radio yako sasa hivi, na huwa mara nyingi sana katika nchi za nje ambazo wanaisikiliza Countdown ya Amplifier na wanasikiliza Clouds FM online sana ni India. Tuna Watanzania wengi sana ambao wanasoma India, na jana nilishtuka sana, kuna mtu mmoja ambaye alikuwa anawasiliana na mimi akaniandikia kwenye comment jinsi ambavyo anasema mateso ambayo Watanzania wa Afrika wanayapata India ni makubwa sana. Na juzi tu kuna Mtanzania ambaye amevamiwa. Stori yake imekuwa ni kubwa sana, na kwa sababu hakuhusika na tukio lolote, na imebidi leo Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Kimataifa izungumze hapa Dar es Salaam, na ambaye ametoa kauli ni naibu katibu mkuu kwenye hiyo wizara, Ramadhan Mwinyi.
Raia wa Sudan katika kuendesha gari akamgonga huyu raia wa India. Baada ya kuweza kumgonga, amemgonga na amefariki pale pale. Sasa hakusimama, akakimbia. Waliokuwepo, walioshuhudia tukio hilo, raia wa India wakamfukuza. Lakini wakati swala hili linatokea pale, likawahamasisha watu kuweza kukusanyika, na katika mkusanyiko ule raia wetu wa Tanzania, wanafunzi wetu wakiwa wanatoka chuoni, wakasimama na wao kuweza kujua kimetokea nini. Kwa bahati mbaya, raia waliokuwepo wa India bila kuweza kubainisha nani mhusika nani si mhusika, wakaanza kuweza kuwashambulia wale wote waliokuwa na asili ya Kiafrika. Kwa hivyo wakaenda into rampage kuweza kuwashambulia raia wengine ambao si wa kutoka Afrika. Katika grupu hili miongoni mwao walikuwepo vijana wetu wa Tanzania, wote kwa ujumla walikuwa wanne, wakapata kushambuliwa. Tukio hili limekuwa reported widely na vyombo vya habari vya India, lakini vile vile na vyombo vya kimataifa kama BBC pamoja na vyombo vingine. Baada ya tukio hilo, tulichoweza kukifanya ni kuweza kuwapeleka hospitali raia wetu. Wamepelekwa hospitali, wametibiwa na kuweza kuruhusiwa na kuweza kushindikizwa mpaka vyuoni kwao katika chuo chao. Kwa upande mwingine, ubalozi wetu umefuatilia kwa karibu sana tukio hili. Mambo mawili yamefanyika. Kwanza ni kuweza kuandika protest note, barua ya kibalozi ya kuweza kuitaka serikali ya India iweze kutupa maelezo ya kitu gani ambacho kimetokea, lakini kuweza kuhakikisha kwamba wanawalinda na kuweza kuwatendea haki raia wetu. Na katika tukio hilo tumeomba zaidi kuweza kuhakikisha kwamba mamlaka inachukua hatua zote kuweza kuhakikisha kwamba waliohusika na vurugu hizi wana hatua za kisheria zinachukuliwa dhidi yao. Tumefanya hivyo. Jana tulikuwa katika contact na balozi, ametueleza hatua gani ambazo anazichukua, lakini ametueleza zaidi kwamba leo anafanya ziara ya kuweza kutembelea jimbo hili. Atakapokuwa huko atazungumza na mamlaka zote ili kuweza kuhakikisha kwamba usalama wa raia wetu, wa wanafunzi wetu ambao wako wengi sana katika jimbo hili unalindwa. Kwamba tayari wameshawakamata watu watano waliohusika na tukio hilo. Hawa watu watano tayari washakamatwa, wako ndani. Lakini ameniambia vile vile kwamba watajitahidi kuweza kuhakikisha kwamba ulinzi na usalama wa wanafunzi utalindwa. Kwa hivyo baada ya mazungumzo haya nilidhani kwamba kulikuwa kuna haja ya kuweza kuzungumza nanyi ili muweze kujua serikali kwa upande wetu inachukua hatua gani katika kuweza kuhakikisha usalama na ulinzi wa wanafunzi wetu.
Tukizungumzia watu ambao wamewahi kupata mateso India ya ubaguzi kwa sababu ya rangi yao kuwa nyeusi au kwa sababu ya kwamba ni Waafrika, ni pamoja na mwigizaji Chopa Mchopanga aka Juma Chikoka, ambaye pia ni katibu msaidizi hamasa, sera, utafiti na mawasiliano kutoka Umoja wa Vijana CCM Taifa.
Mimi binafsi nimesoma India Nimekaa India na nimeshuhudia ubaguzi ambao unafanywa na Wahindi. Lakini sasa hivi nadhani imefikia wakati tuseme kwamba inatosha. Inatosha kwa sababu tukio limetokea, ajali imesababishwa na raia kutoka Sudan. Watanzania wamekuja nusu saa baada ya tukio, hawatawa hawana taarifa kwamba nini kimejiri katika eneo lile. Lakini Wahindi wanawavamia Watanzania, wanawapiga. Mimi binafsi kama mimi nimeshurutishwa, nimetengwa, nimenyanyasika kiasi cha kutosha na Wahindi. Ilifikia hatua mpaka nimepigwa mimi binafsi. Nimepigwa kwa kigezo tu cha ubaguzi huo wa rangi. Kuna siku moja nimetoka chuo, kuna mtu tu mweusi, sijajua alikuwa ni raia wa wapi. Kwa bahati mbaya alikuwa anaendesha pikipiki akamgonga ng'ombe. Kule ng'ombe anaabudiwa, anachukuliwa nafasi ya Mungu. Kwa hiyo alichofanya Wahindi wakawa wanatembeza operation ya mtu yoyote mweusi. Hawajulikani kwamba, hawajali kwamba umetokea taifa gani, hawajali umehusika kwenye lile tukio, as long as kwamba wewe una ngozi nyeusi, basi ile operation ya kipigo bila kujali ilikuwa inakupitia. Kwa hiyo mimi nilipitiwa na hicho kipigo, kitu ambacho sikuhusika, sikuwepo eneo la tukio, na sio mimi, wengi ambao walikuwa na ngozi nyeusi walipitiwa na kile kipigo. Na inafikia hatua, eleze kuna rafiki yangu mmoja anaitwa Franklin Makele, Mungu amlaze mahali pema peponi. Hata tukio alipigwa akalazwa ICU wiki zisizopungua kama 5 mwezi, na lakini alikuwa tayari ameshapata athari kichwani, wakatibiwa kule akarudi, zile athari bado alikuja nazo hapa Tanzania. Amefariki mwaka jana akiwa hapa Tanzania. Kwa hiyo ni matukio ambayo mengi, matukio ya kiubaguzi ambayo serikali isiifumbie macho. Watanzania wengi wamekufa. Hata leo tumesikia waziri wa mambo ya nje bungeni anasema kuna Mtanzania amekufa, na wengi wanadhalilishwa, wengi wananyanyaswa, wengi wanapigwa. Kwa hiyo serikali nadhani ni muda muafaka sasa hivi toe kauli, ionye na ikosoe jambo hili. Ikishindikana basi tu declare kwamba India si sehemu salama kwa wanafunzi wa Kitanzania kwenda kusoma. Ni mambo ya msingi mno, mambo ambayo yanatakiwa yasifumbiwe macho na serikali yetu.